Na kama ambavyo unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imefikia hatua ya raundi ya kwanza. Sasa tunasubiria raundi ya pili, na kumbuka kwamba Yanga ndio ambao wanaongoza ligi wakiwa na pointi 38, lakini 35 zikiwa kwa Azam na Simba 34.
Sasa kwenye interview zako hizo usisahau kuwaombea ndugu zetu Makolo. Usisahau kuwaombea ndugu zetu Makolo, wanaopitia ni magumu sana.
Bwana jamaa kanikata sana. Bwana, niambie.
Ndugu zetu wanapitia magumu sana. Nimepata message yao usiku leo, muda naamka ile alfajiri saa inaelekea saa 10 hivi, kwa saa 9 kama na dakika 45 hivi. Message nzito sana brother.
Mwanangu nilikuwa nafanya interview lakini umenikata. Anyway, simamia basi kwa kutuzungumze kidogo. Hiyo message kwa nasemaje?
Hii message brother, kwa nini tuandikie mate wakati wino upo brother? Hii message imetoka kwenye sosi zangu ndani ya Simba, nzito sana brother. Nzito sana. Hizi hapa. Hizi hapa brother. Usome sana brother, ukaniabuia kazi siku nyingine nikakosa za ndani brother. Simba kuna shida brother. Na kabla mimi sijaongelea ya Simba brother, naomba kwanza nipongeze timu yangu, imemaliza raundi ya kwanza, tuko juu kileleni, top of the table. Mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele amekuwa mchezaji bora wa mwezi wa ligi. Kwa naomba niwapongeze huko walipo, shout out, tunawapenda, wanatuwakilisha vizuri. Turudi sasa kwa ndugu zetu Makolo. Simba kuna shida brother.
Shida gani?
Shida ya kwanza brother, Simba uongozi umegawanyika. Kuna pande mbili. Try Again, Mo na Barbara wako against Rage, Mangungu na Mwinyi Kaduguda.
Kuwa against manake kuna kuwa tofauti. Nani yuko tofauti na nani?
Wako tofauti wote, wanapishana kimaslahi. Huu upande mwingine ambao upande wa Barbara, Mo Dewji na huyo nao kwambia nani huyo nimekwambia na Try Again.
Try again.
Huu ni upande ambao wa mwekezaji Simba ambao huko unatetea kwa maslahi ya Simba na wao ndio wenye Simba, kwa sababu hizi timu bila hela hakuna issue.
Wa mwekezaji.
Ila upande mwingine wanaona maslahi hayaji.
Kwa nini unasemea Simba wakati ya shabiki wa Yanga?
Nasemea kwanza mimi ni last born wa Yanga, unatakiwa kuelewa.
Last born wa Yanga.
Last born wa Yanga. Yaani mimi jina langu maarufu kitafuta kote huko ni last born wa Yanga. Naongelea Simba kwa sababu bila Yanga hakuna Simba na bila Simba hakuna Yanga. Nataka uje uwe ushindani wa kweli. Mimi siwezi nikamaliza wa kwanza kwenye ligi bingwa, mwenzangu huko yuko kwenye relegation anataka kushuka, au yuko sijui wa sita wa saba. Haipendezi. Yanga anapokuwa vizuri na Simba anapokuwa vizuri, tunaipeleka ligi yetu mbali, kwa sababu hivi ndio vilabu vyenye taswira ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo leo na Mungu
Kwa maana yake wewe unajaribu kuwatetea Simba, yani kuonea huruma au
siwaonee huruma, ila nataka ushindani wa kweli brother. Ndio maana mimi napita, unafanya interview, unaongelea mambo haya, nimeona nikudodoze kwa sababu mule kwa ndugu zetu kuna shida. Shida ya kwanza nimekuambia ndio hiyo hapo, mpasuko wa viongozi. Shida ya pili, wachezaji wale pale wajalipwa posho zao walizokuwa wameahidiwa wakienda group stage ya CAF Champions League.
wachezaji ndio wamekutuma kwamba uzungumze kwamba
Sio wachezaji, ni mtu yuko ndani ya uongozi wa Simba na he's very bright kwa kweli. Ukaona mshabiki na kiongozi au ni mtu kwenye hizi klabu anampa taarifa mtu wa klabu pinzani ili aisemee, ujue it's very dangerous. Kuna shida Simba, ndio maana ninavyokuambia.
yani maana yake wanaona kabisa, mfano akikwambia wewe yani kuna mambo fulani nataka sawa.
Yatakaa sawa, yakija kwenye media watatekeleza. Unajua viongozi wetu wa mpira Tanzania bila kuwapigia kelele wafanyi chochote, ndio kelele sasa zina pressurize wao kufanya jambo. Ndio mimi nakwambia brother, kuna shida, na sio shida tu hizo mbili nilizokupa. Sio umeona shida nyingi hapa. Kwa mfano shida nyingine ukiacha hiyo ya bonus ambazo hawajapewa, na bonus obvious alioahidi bonus akawape, kama ni boss wa timu, kama ni sponsors, kama ni vunja bei au kama ni nani, akawape bonus wachezaji. Wachezaji pale huwezi ukasikia wanagoma kwa sababu wameajiriwa Simba kimkataba, bonus zimekuja tu hizi kwenye oral talks, kwa wawalipe, wametumia jasho lao, sio vizuri.
Kwa bonus hajapewa wachezaji.
Bonus hawajapewa, ila sasa sijui bonus zilikuwa chini ya tajiri, chini ya wawekezaji, chini ya CEO au la, ila alioahidi wachezaji bonus wakienda group stage awapelekee. Mpaka saizi ni aibu, karibu mwaka wanaisha, wameenda group stage mpaka watu wengine tushasahau.
Hiyo umeambiwa na wachezaji, sasa umeambiwa na huyo ambaye amekutumia ujumbe.
Ni sosi yangu ambayo iko ndani ya Simba Sports Club brother, usitake kunijadili sana. Mwisho wa siku siku nyingine nikakosa vitu vya kukupa vinavyoendelea. Mimi nimepita nimeona sio vibaya nikapita au nikaja hapa nikakwambia usahau kuwaombea ndugu zetu. Shida nyingine ya tatu iliyonishangaza kushinda zote kwenye hii message kuhusu mdhamini wa basi lao Africarries. Huwezi ukaniambia timu kubwa kama Simba inashindwa kutekeleza matakwa Ya mdhamini wao huyu Africarries leo hapa aliohakikisha logistics zote nchi wakiwa nchini humu au wakitoka kwenda kuwapokea wachezaji airport, kuwarudisha kambini, kuwapeleka kwenye pitch, kwenye viwanja, washinde kutimiza matakwa yao, alafu watimize matakwa ya tajiri kila sehemu wamemjaza kwenye matangazo.
Wewe umejuaje kama hajatimiza?
Nimejua kwa sababu moja ya sababu ya kupokonywa basi, mdhamini amesema hajatimiza matakwa yao. Kama ni uongo atoke mtu wa Simba, si wana mechi leo, atoke aje akanushe kwamba basi liko sehemu fulani. Basi la Simba mara ya mwisho kuliona kabla hajacheza dabi brother, limechukuliwa basi kwa sababu yani wameshindwa kumweka mdhamini kwenye jezi, wakati mwekezaji ambaye wanamuita mwekezaji tajiri wa timu mwenye bilioni 20 ambaye amezidiwa na sponsor kama Embet ambaye ameweka bilioni 26, wamemjaza kwenye jezi kila sehemu huku huku huku. Alafu Africarries wangemweka basi hata huku. Umeona vimaneno vidogo hivi kwenye jezi yetu Nyerere, wameshindwa nini hata kubuni vimaandiko vidogo tu wamweke Africarries. Mtu anamhakikishia logistics brother. Yani lile basi linapoingia uwanjani, kwa mfano kama viwanja vyetu vya mkoani vinaitangaza Simba, ndio maana kwenye nje ya basi kuna picha kama za wadhamini. Kwenye basi letu naona yuko Embe nani, yuko Jembe Drinks. Umeona tunamwakilisha mtu kule Ruanga alikuwa hajui, lakini kumbe kuna hichi kinywaji kinaitwa Jembe Energy Drink, anaanza kukitumia. Tumempeleka sponsor mbali, na ndio maana sponsor kavutiwa kuja kuwekeza Yanga.
Kwanza hizi kwenye mechi ambazo zimepita ya Simba, ukuona gari za Simba?
Nimeona kosa tu kama zile za kwetu za WhatsApp, Yanga WhatsApp HQ tunazosafiri nazo kwenda mikoani.
Kwa basi alipo.
Basi alipo mwenye basi kashachukua blaza.
Wewe kwa macho yako umeona au umeambiwa?
Kwa macho yangu nimeona, nimekuja kuvalidate the statement baada ya hii message niliyokuonyesha iliyoingia usiku leo. Kwa hiyo brother, Simba kuna sehemu wanakosea. Yani wanakosea, unajua kwa sababu gani? Wajataka kufanya division of labor kwenye klabu yao. Huwezi ukamwachia majukumu yote CEO. CEO saa ngapi atajua mdhamini yuko kwenye jezi muda wote, CEO yuko Qatar, yuko sijui. Unamwona Iris mwenzi kaenda Qatar, lakini ana amani, anajua Yanga kuna watu, kuna mtu anaisemea Yanga anaitwa Ali Kamwe, kuna mtu yuko kwenye digital za Yanga anaitwa Priva Biudi, kuna mtu yuko kwenye fans engagement anaitwa Mfikilwa.
Kwani Simba hajaweka mgawanyiko? Ahmed Ally si yupo kama msemaji wa Simba?
Ni msemaji yule au mpayukaji wa Simba? Mimi kwangu yule hajawahi kuwa msemaji.
Ni meneja wa kitengo cha habari.
Ndio ni meneja wa kitengo cha habari, lakini wewe unavyoona package ya Ali Kamwe na ya Ahmed, wewe unaona ni vitu vitofauti tofauti. Sisi tumemwajiri mtu mwenye efficiency, anausemea mpira, ana mbwembwe za mpira, ana football knowledge, ana kila kitu blaza. Yule Ahmed ukitoa kuongea hawezi kuchambua mpira dakika 90 ukoje. Wewe ushangai ukimfanyia interview mtu msemaji wa timu unafanyia interview kila saa sijui nimeloa. Ana quality. Hizo ni kazi za Yanga za kina Kigelegele, za kina Sekeli. Simba anazifanya msemaji blaza.
Kwa hiyo ndo hilo ambalo nataka kusema tu kwamba
Achana, hiyo ni ya tatu sasa kwenye Africarries. Ya kwanza silikwambia ni posho. Ya pili nikakwambia Simba wamegawanyika kiuongozi. Ya tatu nikakwambia kuhusu nanili, kuhusu mpasuko uliokuwepo ndani ya klabu. Ya nne blaza, Mo Dewji. Mo Dewji anashinikiza ile yeye aendelee kuwepo Simba, Barbara abaki kuwa CEO. Na hiyo kitu ya kupangiwa nashindwa kuelewa inatoka wapi. Walikosea kwenye transformation. Mimi nasemea wangefanya transformation properly, linear transformation kwenye klabu yasingewakuta mwekezaji kuwapangia CEO. Mfano saizi blaza, si wako kwenye kampeni ya kuchagua viongozi wapya Simba. Wanamchagua kiongozi, kwa mfano mwenyekiti wa Simba ambaye amebeba isa asilimia 41 za klabu yao, anakuwa kama ceremonial position kwenye klabu. Yaani kazi ya mwenyekiti wa Simba kwenye katiba ya Simba ni kufungua vikao na kufunga. Wewe unaona mtu aliobeba asilimia 51 za hisa kazi yake ni kufunga na kufungua vikao vya bodi ya wakurugenzi. Wewe unaona inaleta picha. Yaani Simba walishakosea.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Yanga inakuuma hiyo.
Inaniuma kwa sababu hao ndugu zetu wakitetereka sana. Sisi tunataka wasituweze, lakini waweze vilabu vingine. Simba uweze ukaniambia leo umezidiwa na Azam Club, haina hata fan engagement, hawana hata fans 1000 Tanzania. Unazidiwa na Azam kweli? Kwa hiyo mimi nakwambia Simba wamekosea, wamekosea katika engo nyingi, kuanzia kwa mwekezaji mpaka kwa viongozi mpaka kwenye katiba yao wamekosea. Warudi darasani, waje tuwaonyeshe proper linear transformation kwenye klabu inafanywaje, kuanzia kwenye fans engagement, kwenye administration managementation, kwenye team structure. Kote hizo engo tatu ni engo kubwa kwenye transformation, na ndo engo ambazo Simba zimefeli: uongozi, fans na timu kwa ujumla. Saizi Yanga transformation iko njiani, yani ndo inaenda, lakini unaona kweli hapa kuna transformation, kuna Excom Sport, kuna CEO wa timu, kuna mtu wa fans engagement. Mambo hayo Simba huyaoni. Simba amemleta Ahmed kupiga kelele Simba. Ndio maana Ahmed, mwambie Ahmed leo Akitoka mechi ikiisha asemee kuhusu basi la timu tumuone, asibaki anacheka sijui wameloa nini, asemee. Ndo maana pale sisi Yanga tunaajiri watu wenye akili kichwani. Ally Kamwe huwezi ukasikia anacheka cheka kwenye interview, anaenda straight. Kama ni kumfinya mtu anakufinya, lakini anakufinya kisomi. Yule ndo msomi ambao tunahitaji kwenye football ya sasa, sio kucheka kupiga kelele. Kwa Simba warudi watafakari. Kwani walikuwa wanashindwa kujiuliza kwa nini FFC wanawabana? FFC walijua yote yatatokea. Sasa hizi huwezi ukaniambia mtu mwenye 49 anawayumbisha watu wenye 51. Kwa Simba wamekosea, warudi, wakubali.
Unajua mimi najiuliza hizo taarifa unazitoa wapi? Kwa sababu umezungumzia kuhusiana na swala la pesa, sijui hivi Simba anakosaje pesa kwanza?
Natoa taarifa.
Hivi unajua wadhamini wa Simba?
Na wajua yuko pale Mbet ameweka bilioni 26, yuko Mo Dewji ameweka bilioni 20, lakini ni ziko kwenye paper talks, ziko kwenye business form, ziko kwenye paper talk.
Simba wenyewe umewauliza lakini.
Brother, mimi si waulizi wale wapiga kelele wa Simba, sijui Mzaramo, sijui K Mziwanda, sijui nani. Mimi na link up na watu wa Simba, watu wakubwa.
Sawa, hebu tuambie sasa hao wadhamini ni upi na upi? Yaani unafikiri hicho kitu yani kinaonyesha kabisa kwamba Simba ameshindwa kuwapa hizo bonus?
Hizo bonus hazipo.
Au ni muda tu haujafika wa kuwapa?
Hizo bonus hazipo kwa sababu hata akaunti yao benki inasoma 3,000, mbali na wao wadhamini, sijui wamepiga nao picha sijui wameshika t-shirt bilioni 26. Bilioni 26 za kwenye talks.
3,000?
Sasa hizi mule kwenye akaunti yao kuna 3,000 za Kitanzania zipo. Hawana hela hata za kuwalipa wachezaji. Sasa posho ni kitu cha kushindwa kweli kumpa mtu, kumlipa mchezaji.
Oya, bwana, huyu jamaa anataka kuigogosha na watu. Kwa hiyo anakuwa anapita njia tu ndio simama kuongea na mimi. Alafu ananiambia 3,000. Simba kweli 3,000 mzee wangu?
Wana, yani ngoja nikwambie, hata wachezaji wao wamewasajili kwa 3,000, wameenda mchezaji wao target zao zilikuwa kwa Magician Stefano Aziz.
Yaani 3,000 unamaanisha akaunti ya benki ya Simba.